Baba ili wazungumze makundi yaundwe, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameelekeza kuanzia kesho tarehe 1, si ndio? Leo tarehe 1, kuanzia leo tarehe 1 zile 10% za maendeleo kwa makundi yale ya kina mama, vijana na walemavu zimerudi rasmi. Mama Samia oye! Ndugu zangu, ni upendo wa dhati wa Mheshimiwa Rais. Hapa katikati tulisimamisha kwa sababu kuna baadhi ya vitu vilikuwa vijakaa vizuri. Halmashauri yenu itaendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi nyinyi mnafaidika na fursa hizi. Ninachowaomba wananchi, watakapokuja maafisa maendeleo, la msingi kwenu nyinyi ni kujiunga katika vikundi, sio vikundi vile vya unaitwa vikundi vya chapati maji. Nataka vikundi vile ambavyo vimekaa vizuri, vikundi ambavyo watu wanachama kikundi hiko wanaelewana, hakuna mtu mbabe, hakuna mtu mwizi, hakuna mtu anayetumia nafasi hiyo kwa kujinufaisha yeye mwenyewe. Maana katika moja ya jambo kubwa ambalo lilifanya utaratibu huu ukasimamishwa ni baadhi ya watu kuonekana kwamba wanakuja katika jina la kikundi, alafu fedha zinazoingizwa zinakwenda kwa mtu mmoja na yeye anafaidika peke yake. Maelekezo yamekwisha tolewa, na mimi kwangu ni maelekezo ofisi ya mkurugenzi kuhakikisha kwamba wananchi wa Chalinze hususan Bwilingu wanaofanya biashara katika eneo hili wanakuwa ni sehemu ya kundi la kwanza la kufaidika na fursa hiyo. Lakini pamoja na hilo, niwashukuru sana ofisi ya mkurugenzi na madiwani wenzangu kwa kutenga fedha shilingi milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa mtandao wa umeme wa sola. Ni ukweli usiofichika ndugu zangu, soko letu hili ni kubwa sana. Kama tukisema tutumie umeme wa TANESCO, ipo siku hapa mzee, kuna biashara ambazo zinatakiwa kufanyika mpaka usiku hazitofanyika kwa sababu timu yenu ya uongozi wa soko itashindwa kulipa pango. Sasa ukishindwa kulipa hiyo, wananchi hapa hawatotuelewa, wataona kama vile tumekula hela yao na kwamba sisi ndio wazembe, alafu tutaingia kwenye migogoro isiyo lazima. Kwa hiyo katika kufanya hilo tumekwisha kubaliana ndani ya halmashauri, na mimi kwangu maelekezo tu kwa mkurugenzi ni kuhakikisha kwamba mradi huu wa sola unakuja kufanyika hapa ili wananchi muweze kupata faida ya biashara ambazo zifanyike nyingine zile, kwa mfano ya kuuza kuku, samaki ambazo zinaweza kufanyika mpaka usiku wa manane, za mchele ziweze kufanyika mpaka muda ambao nyinyi wenyewe wauzaji mtakuwa mmechoka kufanya biashara. Nataka nikushukuru sana mkurugenzi, kwanza kwa kuhakikisha kwamba vijana wetu wanakaa katika maeneo mazuri.